What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel, this Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am in Juja. We are still working on this project. It is one of the one project that has been amazing. So far, so good. We are currently doing roofing. Ukiangalia pale vijana wamepanda juu, wako kwa kugonga mabati. The roof is at that stage where sasa mabati zinaingia. So far so good. Nyumba inatokea vizuri, I will say so. I don't know what you people think. Maybe hamuioni vizuri, but ndio hiyo hapo on that side tuko na gable. Alafu hapo mahali wako pia ndio hiyo roof yetu. Mabati hapa ishapigwa, ishapangwa, wanaendelea kupanga. Alafu hapa ilishajengwa tayari pia. Sasa fascia board imewekwa. I'm going inside so that you can see. But good people, the project has been amazing, very nice. We continue working on this project. Jack washatoka kwa site. They are now attending to different assignments, and very soon I will be updating you. Gate yetu ndio hii hapa, nayo iko ready pia. Ukiangalia hapa tuko na hii ndogo ilishapakwa rangi. Kuna hiyo main gate hii pia we had asked client atatupatia zile ni za yellow, mishipi za yellow tuweke huko ndani. That is it. Also we have here a grill. This is not a window, by the way, it's just a grill, and it serves a purpose of beauty only. It is very strong, so usikuwe na wasiwasi ati hiyo ni ya nini. Someone asked, "Isaac, sasa hiyo dirisha ni ya nini hapo kwa gate?" But it serves a purpose of beauty. It brings out different taste, yeah, than ile tu yenye tumezoea kawaida. Kwa gate yako unaweza kuwa na kitu kama hii. You will be seeing the final product, by the way. Then we have a shutter up there, canopy mzuri ya kufunika gate yetu hapa isikuwe inanyeshewa venye mvua inafikiria. And then we have a small gate here ya kuingilia. Mambo huku iko sawa. The roof is here. Daddy, the roof is here already. The team is still working on it. Bado wanaendelea kunina na ni gate nayo ndio hii pande ya ndani. This is our gate. Wacha niwaonyeshe pia hata ka grill na pande ya ndani. That is it. So from inside, this is our gate. From the other side, pia nayo mmeiona. Then our roof is here. Look at it. The height is amazing. We always push for high roofs. The reason for pushing for high roofs is when you happen to do a high roof on your house, it gives you a different taste. Number one, it is beautiful. Number two, high roof, ukiweka kwa nyumba yako high roof, when you are doing your roof and it happens to be high roof, chances of leakages are always minimal because nyumba ikiwa high roof, maji ikianguka haina space ya kusimama ianze kutengeneza rust kama ni kwa msumari na ikue na leakage. That is why we always push at least your house ikuwe high roof. I will give out this camera muonyeshwe huko juu venye mbao zimepangwa. Imekuwa kazi mingi. We thank God that it's almost coming to an end. Most likely story ya mabati hapa kesho tumemaliza, tumefunga kabisa na tuweke fascia boards mahali zinafaa kukua. Hizi ni mbao zetu za fascia board zimepakwa vizuri. Hapa kazi imekuwa mingi. The iron sheets that we are using are these ones. These ones are from a certain company which I will not mention. Wanaweza enda kunishtaki ati nimewataja. But these ones I told my client when you have to pray hard. So these are our iron sheets. You look at these iron sheets, they are also good. Si ati ni mbaya, lakini. So let's go, let's see the roof. The house is here, it has come out clear. Ukuta yetu tumesongesha juu kidogo, but we have had a discussion with the client whether to reduce the height, ipungue kidogo, ikue kwa tutoe mawe moja ama tuache. For me, I was of the idea that since this place, ukiangalia hii na level ya nje, level ya kule nje, Unaona huko nje iko raised. The reason why it is raised ni this black cotton soil. So after all work has been done here, I will advise the client, even if I am not the one who will be doing that, hapa ifanyiwe landscaping. Unatandaza, unatoa hiyo black cotton soil, unaweka murram vizuri, then unatandaza vizuri. That means hii nyumba, hii ground, hii level itafanya kuinuka. Hii level ikiinuka, tukisongesha hiyo ukuta chini, inakuwa na changamoto kidogo, but that's a story of another day. I'll be explaining that. So hizi ndio zile mbao zetu zenye zilikuwa hapa 10,200 feet. Hizi ndio zimebaki hapa chini, hata ukiziangalia, and also it was blue gum. So unaona venye zimejikunja, but zile ziko huko juu, mtakuwa mnaona. Mimi nataka kupea hao majamaa simu wenyewe watembee huko juu kuwaonyesha roof, muone kazi wanafanya. Our house has a veranda here. I will start by giving you a tour. We have a veranda here. This is our veranda. It's now coming out clear. Iko hapo hivyo. And then we have a sitting room. Our sitting room is here. A very nice big window. Hii dirisha ukiangalia itasaidia hii nyumba sana when it comes to lighting. Sawa sawa. So the sitting room is amazing, big. And then we have a dining here. We have a kitchen on that side. I've been showing that in different videos. I just hope that mtaendelea kuona hizo video zingine ndio kama ilikupita uone. So you look at this, this is high roof. Hapa roof imewekwa juu sana, iko juu kabisa. I want to introduce to you my fundis. Mafundi wangu wako hapa. Huyu ni kijana mzee.
Mzee.
Wewe unaitwa kijana mzee?
Kijana mzee.
Haya. Na huyu anaitwa, huyu ndio fundi main. Anaitwa mzee. We, unaitwa aje?
Jemo kama kawaida.
Jamu.
Yes.
Huyu naye anaitwa D Major.
Dimeja.
Hai.
Huyu ni Mike.
Shometa wayero kamujeshi.
Sasa Jemo, sijui mtapata aje hii kamera, lakini nataka mtembee tu huko juu tuwaone hiyo roof venye hizo mbao zimepangwa, halafu mnirudishie.
Meja. Meja chukua.
Sasa kijana mzee, kazi kwako, wewe ndio utapeana iende juu mimi.
Sasa mzee kama no kama isimu koroba manya abanie.
Sasa shika tu vizuri umulike juu.
Tulia. Meja. Ndia nembola nombe mbola nji.
Iwe manya tsa iyo shobolamo tawe.
Umanya roof ikuleyo.
Obola tsa iyo kha abatsia.
Na mimi ndio meja.
Witsirano. Nomanya notsia notsia notsia. Onyesha ukienda.
Meja, Meja, eleza watu hii ni valley, hii
Ukiwaambia.
Toka simire.
ni inaona tu.
Fika kwa top unaeleza hii ni top. Ukienda namna hii.
Onyesha watu valley inakaa wapi.
Aya, vali ndio hii sasa. Ndio hii.
Sasa valley ndio hiyo.
Vali ndio hii. Mvua ikinyesha maji inapitia hapa ikiteremka chini.
Onyeshe top sasa.
Na ridge inakuwa wapi?
Rinji inakuwa kwa top.
Ridge kofia.
Kofia iko top, ya top ni hapa. Hii ndio top yetu hii. Hey.
Mabati imeanza kuchana. Haya, niletee.
Bayanto kubona ni.
Oh, isoda. Aya mzee.
Mzee kijana
Mzee chukua venye umeileta.
This is what we are doing. So kazi inaendelea hapa, tunaendelea kupiga roof yetu. We are just ensuring that client anapata the best. The company supplied the iron sheets. They are beautiful. So Tunaendelea na kazi. I'll be showing you more update later. But now the next video, this house will be done. Nataka wagonge hizo mabati zote ndio nitawaonyesha video next. So don't expect another video anytime soon about this roof. I'll be coming with the video including total cost of that roof, so that anyone planning to build a big house like this one out there anaweza pata kujua cost na aanze kujipanga. So far so good. Our iron sheets are matte finish from a certain company that I will not mention. Siko tayari kwenda kotini ati oh ulitu mention. Up to there I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.